Hivyo wananchi, hakikisheni jambo la kwanza, mnakwenda kushiriki katika mikutano ya kampeni ya wanasiasa. Nendeni mkasikilize sera, kasikilizeni hoja, mkasikilize ahadi ambazo wanaziahidi. Baada ya hapo mtafanya uamuzi nani umpe kura yako. Lakini sambamba na hivyo, kazi za hawa viongozi kwanza ni kuhakikisha wanachochea maendeleo katika maeneo yetu. Sasa mtu unayemchagua ana uwezo wa kuhamasisha maendeleo? Kama ana uwezo nenda KAMCHAGUE, kama hana uwezo achana naye. Jambo la pili, nendeni mkachague viongozi ambao hawatoi wala hawapokei rushwa. Sote tunafahamu rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Hivyo wananchi mliopo hapa, msije mkachagua viongozi wa rushwa. Kama tunavyofahamu, kiongozi akikupa rushwa ukampa kura, kura yako ni sawasawa na umeiuza, kwa sababu hata akiharibu hauna mamlaka ya kumhoji au kumuuliza, kwa sababu wewe na yeye mlishamalizana. Hivyo niwaambie jambo moja, nendeni mkachague viongozi waadilifu.
Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mimi Aggrey Deaisile Joshua Mwanri na ukabidhi Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2019. Na kama nilivyokuambia katika hotuba yangu, na ukabidhi ndugu mzee Mkongea Ali kutoka Mjini Magharibi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa. Aidha,
Tumefanya ukaguzi kwa pamoja na kuomba taarifa za mradi, lakini tuna mambo ya kiushauri. Fedha itakapopatikana, kwa hiyo ni vizuri zaidi tukaweka gata kwa ajili ya suala la uvunaji wa maji. Lakini pia niwaombe wale wazazi walezi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapofikia umri wa kuandikishwa shuleni basi tuwapeleke. Na wapo wazazi wengine wamekuwa ikisikitisha sana, wanazaa watoto wale ambao wanakuwa na mahitaji maalum, walemavu, wanawaficha, wanawafungia ndani, hawapi fursa za kuleta shule na kuanza kupata elimu, kwa sababu wale wakumbuke ni watoto kama watoto wengine, wana fursa sawa na watoto wengine. Tuwapende, tuwathamini, tuwape elimu bora ili na wao wanufaike na matunda ya serikali yetu. Baada ya kusema hayo machache, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri kuhakikisha kwamba anapambana na adui ujinga kwa kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo ya elimu. Baada ya kusema hayo machache, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimelizia kuzindua mradi huu. Asante.
Kwa mawe ya msingi na kukaguliwa au kutembelewa kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Mbeya utatembelea miradi 59 ambapo miradi 51 itawekewa mawe ya msingi, miradi 13 itakaguliwa na miradi 25 itatembelewa. Miradi hiyo ina thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 26 milioni 300 laki saba laki nne laki nne sabini na saba mia nane thelathini na tano nukta tisa sita sawa na ongezeko la asilimia 119.30 ukilinganishwa na thamani ya miradi iliyopitiwa mwaka 2018. Mchanganuo wa miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Serikali kuu ni kiasi cha shilingi bilioni 20.5, fedha za halmashauri ni shilingi bilioni 1.2, nguvu za wananchi ni shilingi bilioni 2.1, fedha za wahisani shilingi bilioni 2.3 na fedha za mfuko wa jimbo ni shilingi bilioni 28.5. Tumeambatanisha kiambatisho namba 1 kama ambavyo ni kukabidhi utakiona. Ujumbe wa mbio za Mwenge mwaka 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019 ni maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zinatuelekeza kuendelea kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya,